Aje anasema ameongea na wanasheria wake. Sasa wanasheria wao wenyewe pia hawajui sheria.
Atakiwa akuletee nyumbani au ofisini, sehemu unayopatikana, sio wewe utoke uende Mwenge. It doesn't work like that.
Kwa sababu nikwambie,
Na kwenye sheria kuna demand notice. Kuna demand notice. Yeah.
mimi naweza nikasema ni njama za Nyerere.
Steve Nyerere.
Alafu Nyerere una mtoto wa kike. Najua sasa hivi unaangalia Lavidavi. Yaani sasa hivi Watanzania wote wanaangalia. Kama Nyerere uko busy hapo na familia yako sasa hivi, basi ambaye rafiki yake Nyerere anaangalia, ampigie simu angalie muda huu, mimi hapa Masha Manyonyo naongea. Nataka kuongea naye uso kwa uso Nyerere.
Kwa nini unasema kwamba anahusika?
Kwa sababu alinipigia simu ya kunisema huna heshima. Je, katika hivi vitu alivyovifanya mpaka tulipofikia kurukushani kote, katafutwa na watu wote. Kina Shamsa Ford wote wamemtafuta na kina Bonita. Kina Doris wote, Doris wa Uba wamemtafuta yeye. Mpaka nimefikia kwenda mtandaoni, nani ana akili kati ya mimi na yeye?
Kwa hiyo ni kwamba ulitafuta suluhu pembeni ikashindikana.
Nimeshatafuta suluhu, nimechoka. Walitaka mimi nifanye nini Diva? Ilikuwa iko nje ya uwezo wangu, avae viatu vyangu. Nyerere ana mtoto wa kike, anatakiwa ajue, avae viatu vya kwangu mimi. Imagine mimi ni mtoto wake afu nimefanywa vitu kama hivi.
Kweli. I can feel you, yani I understand. Huyo ni nani anapiga? Ni yeye.
Halo.
Naomba.
Halo?
Sidhani kama ni yeye lakini.
Naongea na nani? Oh, ni mashabiki wanasema wananiangalia live.
Sio yeye. Ah, okay.
Umenielewa? Sasa yani nataka kujua kitu kimoja. Mimi sina haki ya kufanya hivyo vitu vyote.
Una haki ya kimsingi kabisa.
Nilikuwa nafanya nini? Kwa sababu nimepatafuta ni kabla bado sijaenda, nimetafuta hadi kwake.
Maana hapo ni kwamba you are expressing your feelings.
Nimeuliza, lakini hakuna mtu ambaye anasema anapajua.
Na mke wake hajawahi kupigia simu.
Hajawahi kunipigia simu. Alafu pia mimi huyo mwanamke pia namshauri. Hawezi kunichukia mimi. Mimi ni mwanamke ambaye nimetongozwa na nimeongopewa. Hata mimi Diva ninapokuwa na mahusiano yangu, mwanaume wangu akaja akachukuliwa, eti namuona yuko na mwanamke mwingine, siwezi kwenda kugombana na yule mwanamke kwa sababu yeye ametongozwa kama mimi. Kwa nini nigombane naye? Yaani nataka kujua kwa nini mimi nigombane na huyo mwanamke? Anahusiana nini?
Huwa haihusiki. Huwa nashangaa kwa nini wanawake wanagombana kwa ajili ya wanaume.
Siwezi, kwa sababu mimi naona ni ujinga. Utakuta mwanamke anaikiana mafumbo na mwenzake, mnagombania wanaume. Hapana, wanaume wako wengi. Alafu yule mwanamke pale, kumbuka kwamba yule ametongozwa kama wewe. Kwa sababu kama mimi nimekuja kutongozwa na Mafufu, ameniambia mke wake hayuko naye. Umeona? Tumeachana tuna miezi mitatu minne. Na kwenye mahusiano miezi mitatu minne hamjaonana, ujue hapa hakuna mahusiano Diva. Umenyelewa? Hakuna mtu ambaye anampenda mtu yuko mbali. Umenyelewa Diva?
Nakuelewa.
Hakuna mahusiano ya hivyo. Lakini kwamba unakuta mtu unatembea naye hata kama mmegombana nakwambia hiyo mimba kamtafutie baba. Mimi sio baba. Je, tulivyokuwa tunalala?
Alisema hivyo?
Alishai kuniambia hivyo mimi. Kaniambia na kama hiyo mimba kamtafutie baba. Yaani nawezaje kwenda kumtafutia baba wakati mimi nilikuwa nalala na yeye mwanzo mwisho? Na Diva nikwambie ukweli. Mimi nikiwaga na mwanamume ni huyu
Mmoja.
mmoja tu. Uwaga sibadilishagi mahusiano. Siwezi zile kurupushani mapepe yangu yote. Kwanza sijawahi kutambulishaga mahusiano mimi mtandaoni.
Kweli.
Ukweli kabisa, unajua unatakiwa uangalie kwamba mtu kama huyu anafanya kiki au anafanya kitu ambacho kikiko. Yaani nyinyi wenyewe Tanzania mtakuwa muangalie. Ambao watu mnaniangalia na mashabiki zangu pia. Mimi sio kichaa, hii nimekomesha kumkomesha yeye kufanya hivi. Ni kwa sio yeye, wanaume wote.
Na sio tu yeye, wanaume wote.
Kuna wale wanawake ambao wa mtaani vipi wanakutana na hizi changamoto kama za kwetu.
Mume wa mtu anamtongoza, baadaye anakimbiwa.
Anamtongoza mume wa mtu, anakuja anaongopewa, umenyelewa? Anaongopewa alafu anakuja anafanya nini?
Lovey dovey.